Tuiname chini kwa chini hadi Siaya ambapo shughuli ya kuwapima virusi vya korona wauguzi pamoja na madaktari katika kaunti ya Siaya inaendelea kwa siku ya pili mfululizo. Tunaungana naye kwa sasa hivi Shabab Kevin Ogutu ambaye yupo katika mji huo wa Siaya ili atujuze mengi zaidi. Kevin, hebu tueleze, twajua ni shughuli ya kuwapima kwa jumla na umuhimu wake haswa utakuwa ni upi ikiwa ni siku ya pili wanapomaliziwa wote hawa wahudumu wa afya?
Naam, asante sana Lofty, na napozungumza na wewe kwa sasa niko mbele ya hospitali ya rufaa ya Siaya ambapo hapo jana shughuli ya kuwapima wahudumu wa afya, madaktari na wauguzi vilevile ilianza kwa kasi hapo jana, ambapo wahudumu wote wa afya katika vituo vya afya vya umma katika sub-county ya Alego Usonga ama eneo bunge la Alego Usonga, wauguzi hawa ama wahudumu wa afya waliweza kupimwa hapa virusi vya korona, na kwa sasa naarifiwa kwamba wale ambao hawakufika hapa hapo jana katika shughuli hii basi shughuli hii bado inaendelea katika maabara iliyopo hapa ndani ya hospitali hii ya rufaa. Na mbali na hapa vilevile tunaarifiwa kwamba shughuli hii inaendelea katika eneo bunge ama sub-county ya Bondo ambapo wahudumu wote wa afya katika vituo vya afya vya umma tayari wamesheheni hospitali kuu hapo Bondo ambapo shughuli hii nzima inaendelea. Tulikuwa tunatumai kwamba tutaweza kumpata waziri wa afya katika kaunti hii ya Siaya, Bi Dorothy Owino, lakini tunajuzwa kwamba wapo katika mkutano wa dharura pamoja na baadhi ya washikadau katika masuala ya afya katika kaunti hii na wakiongozwa na gavana wa kaunti hii Cornel Rasanga. Kwa hivyo tunatumai kwamba hapo baadaye tutakapowajuza watazamaji wetu zaidi kuhusiana na shughuli hii ambayo ni mara ya kwanza katika eneo hili. Hatujaona serikali yoyote katika kaunti katika maeneo haya ya maji makuu akiendesha shughuli ya aina hii katika vita dhidi ya coronavirus. Basi tutakuwa na mengi ya kuwaeleza watazamaji wetu kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kimeendelea kutoka hapa. Kwa hivyo ni vizuri vilevile kuwajulisha watazamaji wetu kwamba ni hapa katika kaunti ya Siaya ambapo mwezi Aprili mwaka huu tuliweza kushuhudia kesi ya kwanza ya yule ambaye alikufa kutokana na virusi vya korona na jinsi alivyozikwa vilevile ikaweza kuzua mjadala mkubwa wa kitaifa na vilevile kimataifa kuhusiana na jinsi masaa ambayo aliweza kuzikwa na ni namna gani aliweza kuzikwa. Na kufikia sasa kutokana na takwimu kutoka katika Wizara ya Afya tunaelezwa kwamba tumekuwa na kesi mbili za wale ambao wameweza kupatikana na virusi vya korona. Kwa hivyo hii inaonekana ni baadhi tu ya hatua ambazo serikali ya kaunti hii imeweza kuweka ili kuzuia, kwa sababu wahudumu wa afya wako katika mstari wa mbele katika vita dhidi ya COVID-19 na coronavirus, na tunatumai kwamba hapo baadaye tutaweza kujua ni lini shughuli hii ya kuwapima wahudumu wa afya utakuwa unaendelea katika baadhi ya maeneo bunge kama tuseme Ugunja, Ugenya, ambapo kwa sasa hatuna habari kamili ni lini shughuli hii itakuwa ikifikia maeneo hayo, na nisisahau eneo bunge la Gem vile vile, Lofty.
Shukran sana. Huyo ni mwenzetu Ogutu akiwa kule Siaya kwa Bwana Cornel Rasanga katika hali ya kuwapimapima wale.